Mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, hapa tupo nje ya jengo ambalo ndipo unapofanyika tamasha hili ama hafla hii ya kuwaliwaza mayatima, ambapo basi leo tumechagua siku moja ambavyo tunakwenda kushereheka nao na kuburudika nao. Na pembeni yangu hapa nipo na watoto ambao leo ndio siku yao ambayo tumechagua katika kushirika nao na kufurahi nao. Tutazungumza nao basi mawili matatu kuhusiana na tamasha zima ama swala zima la wao kujihisi. Je, katika furaha ya leo ama katika tamasha leo wanajisikiaje kuwa pamoja na watu ambao pengine hawakutegemea kwamba wangeweza kuwa nao katika siku ya leo. Pembeni yangu hapa nipo na kijana ambaye atajitambulisha kwa jina lake ni nani na pia anatokea wapi. Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Maliki Hassan Idi.
Maliki Hasani. Maliki, wewe unatokea wapi?
Kionda.
Ah?
Kionda.
Kihonda. Maliki, unajisikiaje leo kuhudhuria katika hafla hii ambayo imewekwa kwa lengo la kuja kufurahi nanyi katika siku ya leo?
Safi tu.
Unajisikia safi? Kwa upande wako leo kipi ambacho kimekuvutia hasa katika siku ya leo?
Vote.
Ah?
Vote.
Vyote. Mfano kama kipi?
Vichekesho vile. Kasida.
Unaweza kutuambia namna gani ambavyo umeweza kuenjoy katika siku ya leo? Umeenjoy kipi kipi na kipi leo?
Vote vote.
Vyote vyote. Basi nakutakia hafla njema na tamasha jema, na naomba Mwenyezi Mungu kila la kheri akujalie uwe katika miongoni mwa watoto ambao watakoweza kuwa na manufaa katika jamii zetu.
Asante.
Shukrani sana. Huyu ni mmoja katika watoto ambao waliweza kuhudhuria katika siku ya leo, lakini pia pembeni yangu hapa tunao wengine, niko na kabinti hapa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Salamu.
Kwa majina unakuita nani vile?
Naitwa Rabia Hassan.
Rabia Hassan. Rabia, unajisikiaje leo kuhudhuria katika hafla hii ambayo maalum imeandaliwa kwa ajili yenu?
Mi najisikia furaha sana kwa watu kufika na kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru.
Katika hafla ya leo, burudani gani ambayo imekuvutia zaidi wakati ulipokuwa katika ukumbi?
Kaswida.
Kaswida. Kingine ni kipi?
Alivyokuwa anasoma dua nini pale Qurani, nimependa.
Umependa sana. Tunaposema yatima, tumekuwa watu wamegawanyika katika baadhi ya makundi kadhaa. Kuna yatima ambaye hana wazazi kabisa, lakini kuna yatima ambaye hasiyekuwa na baba. Labda kwa upande wako wewe ni yatima wa vipi?
Mimi sina baba.
Una baba lakini unaye mama. Mama yako unaishi naye ama uko mbali naye?
Naishi naye ndo anaonilea.
Unaishi naye. Sawa sawa. Kwa upande wako labda ungetamani labda kuwa katika miongoni mwa watu gani ambao wangeweza kuisaidia katika familia yao?
Yani
Yaani katika upande wa kielimu labda.
Mi ningependa kuwa hakimu ili niwasaidie watoto ambao wana matatizo, yatima hawa wengine wanakutwa na matatizo mbalimbali majumbani kwao hivyo.
Ukaribu wako wewe na Abdul Hamid upoje? Ni mwalimu wako, jamaa yako, ndugu yako ama ni nani?
Ni jirani yetu tu basi.
Amekuwa mara nyingi sana akihamasisha katika hali gani hasa kuwafariji watu kama nyinyi?
Anakuwa yupo pamoja na sisi akija kutupitia pitia, kutuangalia, kuhakikisha tunasoma, tunavaa vizuri kama watu wengine.
Tukizungumzia yatima, tunawazungumzia mayatima ni wengi sana katika mkoa wa Morogoro na nje pia Morogoro na Tanzania kwa ujumla, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba japokuwa upo katika mkasa huu ama tatizo hili la kuwa yatima, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kidogo unaonekana katika mazingira mazuri, mandhari mazuri, lakini wapo baadhi ya mayatima wengine sasa hivi wapo katika mazingira magumu, wanalelewa katika mazingira ya shida na mfano wake. Kwa upande wako labda una maoni gani kuwashauri ama kuwaambia wale watu ambao wanaishi na mayatima, na pia una neno gani la kuambia mayatima wenzako ambao wanakusikiza hivi sasa? Tukianza na upande ambao wale wanaoishi na mayatima, unapenda kuwaambia nini?
Ningependa kuambia kuwa waishi nao kama watoto wao kabisa, kwani hawakupenda kutokuwa na wazazi.
Sawa sawa.
Nao wanapenda kuwa na baba na mama ili wawe na furaha.
Sawa sawa. Kumwambia mtoto yatima mwenzako?
Napenda kumwambia kuwa asikate tamaa. Mungu ndo kila kitu. Yeye ndo anaituangalia ukiachana na baba na mama.
Katika familia yako wewe ni nani? Wewe ni mkubwa ama ni wa mwisho kuzaliwa?
Mimi ni mdogo.
Mdogo. Lakini wapo ambao waliotangulia.
Ewa.
Basi nikushukuru sana na nikutakie tamasha jema na hafla njema.
Nashukuru.
Na mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, bado tupo nao. Nipo na kadogo kangu hapa. Mashallah, njoo. Asalamu alaikum. Unaitwa nani?
Jamila.
Jamila. Jamila nani?
Jamila Maulidi.
Jamila Maulidi. Jamila, unakaa wapi wewe? Yaani unaishi wapi?
Mjini.
Unaishi?
Mjini.
Unaishi mjini. Ni kweli jamani, Jamila anatuambia anaishi mjini. Morogoro nao ni mji, lakini kasoro bahari tu, ni mji ambao umejengeka, lakini Jamila naye anatuambia kwamba anaishi mjini. Da haliwezi likawa jiji kushinda Morogoro bwana. Jamila anatuambia yeye anaishi mjini. Jamila, unaishi na nani?
Na mama.
Na mama. Na nani mwingine?
Kaka.
Na kaka yako. Je, leo mama amekuja hapa? Mama leo amekuja? Na nani mwingine amekuja?
Kaka.
Kaka. Jamila, hivyo unasoma kweli? Unasoma kidato cha ngapi?
La kwanza.
Darasa la kwanza. Katika shule gani?
Msamvu.
Eh?
Msamvu.
Kisamvu. Mashallah. Jamila, leo natumai kwamba leo umeenjoy vya kutosha kabisa, si ndivyo?